Mfuatiliaji wa Snadareal- Tv, leo tupo maeneo ya Kijota Hull High School ambapo semina kwa ajili ya walimu wa shule za msingi na sekondari ilikuwa ikiendeshwa na mratibu wa elimu kata ya Kijota kwa lengo la kuwaelezea walimu mafunzo mapya kwa ajili ya mtaala na mambo mbalimbali, pamoja na mijadala mbalimbali imeibuka na walimu wameweza kutoa maoni yao.
Kwa jina ninaitwa Mwalimu Margaret Mandi, afisa elimu kata ya Kijota. Leo katika kata ya Kijota tulikuwa na mafunzo kwa walimu wote wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari, na mafunzo haya yalikuwa yanahusu utekelezaji wa kalenda ya mtaala. Kwa kweli mafunzo yamekuwa mazuri, walimu wameitikia kwa mtazamo chanya, na kwa uhakika kabisa nina imani watatekeleza vizuri kama ambavyo wameweza kupokea. Na tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea haya kwa kushirikiana na mawaziri husika wa elimu na ngazi zingine kwa ajili ya kuleta mafunzo haya ambayo ninaamini yameanzia ngazi ya juu mpaka sisi tunaleta tena kwa ngazi za chini kwa walimu wetu ambao ni watekelezaji wakubwa. Nina imani kwamba kwa ushirikiano huu, tukishirikiana pamoja, wakiwepo maafisa elimu wa mikoa, wilaya, pamoja na maafisa elimu wa kata na walimu wakuu wa shule, walimu wakuu na walimu wote kwa ujumla, tutaweza kufanikisha katika hili, kwa sababu lengo kubwa la mabadiliko haya ni ili tufanye kazi kwa bidii kwa ajili ya kuleta matokeo chanya.
Mimi kwa jina naitwa Anthony I. Iba, mwalimu mkuu shule ya msingi Mwangae. Kwa kweli kuhusu mtaala mpya, kwanza kabisa naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kuanzisha mtaala mpya kwa shule zetu za awali, shule za msingi na sekondari. Kwa ujumla jambo hili mimi naona litapelekea elimu yetu kuonekana katika utekelezaji uliofanisi na bora zaidi. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba naipongeza wizara, lakini pia sisi kama walimu na wadau tumepokea jambo hili vema na vizuri kabisa, tukiamini ya kwamba litatuongoza kwa ufanisi katika kutekeleza mtaala mpya, na mwisho wa siku tutakuwa na matokeo makubwa yenye ufanisi na elimu iliyo bora kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ibrahim Safari, ni mkuu wa shule Mikiu Sekondari. Katika siku ya leo tulikuwa tunajifunza jinsi ya utekelezaji wa mitaala mipya. Pamoja na hayo tumejifunza mambo mbalimbali ikiwemo kalenda ya masomo ya mwaka 2022 kuanzia awali, msingi na sekondari, kidato cha kwanza hadi cha nne. Kwa hiyo ninashukuru walimu wamepokea vizuri hili somo na wameelewa. Kinachofuata tunaenda katika utekelezaji. Ninashukuru kwa sababu walimu watafanya kazi kiufanisi zaidi, kwa kuwa baadhi ya maeneo yatakuwa yamewekwa vizuri na kutoa mkanganyiko mbalimbali, ikiwemo aidha vipindi kuongezwa au kupunguzwa. Vile vile hii kalenda itamguide mwalimu kufanya mambo vizuri zaidi, kwa sababu ni mwongozo ambao unaonyesha tarehe, muda wa kuanza na muda wa kukamilisha, pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanaonyesha kama mitihani ya mwaka. Vile vile hii kalenda itatusaidia kuwa uniform nchi nzima au tuende pamoja, kwa sababu kila shule ilikuwa na utaratibu ambao unajitungia mitihani, inafanya mitihani kwa muda ambao wakati mwingine shule nyingine haijafanya. Vile vile shule itakuwa ni vizuri kwa sababu hata mtoto atapata faida, kwa sababu hata unapompa uhamisho ataenda shule fulani atapokea mada hizo hizo ambazo atakuzikuta zipo katika utaratibu, kwa sababu kalenda hii ni ya nchi nzima. Kwa haya ninashukuru walioandaa hii semina, vile vile nashukuru walioandaa hii mitaala, kwa kuwa kila kitu sasa hivi kitaenda vizuri. Asante, naomba Mungu ibariki Tanzania.
Tuweze kufika malengo ambayo tunahitaji katika hasa ngazi ya elimu, ili taifa liweze kuinuka kiuchumi, vile vile lipate maendeleo mazuri.
Naitwa Melchior Lakwara, mwalimu mkuu shule ya msingi Kijota. Mafunzo haya ni mazuri kwa sababu yanawajengea walimu mabadiliko mapya kulingana na kalenda ya mtaala, lakini kwa ujumla walimu wamepokea maelekezo na wataendelea kutekeleza kwa muda ambao serikali imewapangia. Na kalenda hii ni nzuri kwa sababu inawaandaa na kwenda na mabadiliko mapya na mazingira ambayo yameonekana kwamba wakati wa likizo walimu wote watakuwa likizo kulingana na kukamilisha maazimio yao kwa wakati kulingana na mpango ambao serikali umewaandaa na wako tayari kutekeleza kwa muda tuliokubaliwa na serikali. Tuko tayari kutekeleza. Asanteni sana.